This is special for you.
Okay, we good kabisa kupitia Special 4u TV na story ambazo tunakuwa tunazipiga hapa ni story mingi as you know, na vitu ni vingi sana. Mwaka wa 2023 tulishauacha, huu ni mwaka wa 2024, lakini nashangaa mambo ni mengi, watu wana discuss mambo ya watu yani. Of course we have to talk about others ili tuweze kurekebishana, kuelimishana, vitu kama hivyo hapo. Lakini kuhusiana na picha ya mama wa taifa, inakuwaje watu wanaidiscuss sana picha ya mama wa taifa? Yani ni picha ambayo inaonekana kutrend sana kuliko hata mtu mwenyewe. Yani picha ina trend kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali kuhusiana na picha yake kuonyesha kwamba macho ni kama yamejaa kiasi nini, so watu wanaanza kusema sijui ni kupigwa labda ama nini, yani imekuwa ni hivyo. Sasa kupitia Special 4u TV sisi kazi yetu ni kurekebisha kila ambacho tunaona kipo wrong, hasa katika kitu ambacho kinachohusu taifa lolote lile, katika nchi yoyote, hasa katika bara la Afrika. Yule mama ni mtu mmoja mpole sana, ni mtu ambaye haongeagi yani. Yani sijawahi msikia sehemu akiongea anything bad about Kenyans. Yani ni mtu ambaye huwa siku zote ni mkimya na ni mtu ambaye hana story mbaya mbaya. Yani sidhani kama umeshawahi kusikia sifa mbaya ya Mama Rachel Ruto. Hakuna kitu kama hicho hapo. I don't know watu kwa nini wanazungumzia sana kuhusiana na hicho. Sasa kama watu wanavyosema kwamba wengine wanadai kwamba ni kupigwa ama nini, je, amepigwa na nani? Ina maana unataka kusema kwamba our president anaweza kumpiga mkewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wacha nikueleze kitu. Unajua kuna wakati mwingine age inapokuwa kuzidi kuenda, muonekano wa mtu huwa unabadilika. Kwa watu kama hawa maarufu, watu ambao ni wakubwa, hawezi kila siku anaonekana na muonekano ule ule ambao wewe umemzoea. Sometimes ataonekana with makeup kidogo, yani amesafisha safisha uso. Sometimes ataonekana akiwa without makeup. Sasa ina maana unataka kuwa unajaji watu ambao hawawajaji wazazi wako ama hawakuwajaji wazazi wako, kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kitu ambacho watu unatakiwa kukaa chini na kukifikiria, kukiangalia kwamba hiki ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakuwe waangalifu sana pale hasa unapomzungumzia mtu wa taifa lako, mama wa taifa lako, mama anayeongoza taifa lako, kwa sababu kumbuka mwanamke ni brain ya engine ambayo inaendesha nyumba yako. Na nachomaanisha ni kwamba unajua tunasemaga baba ni kichwa cha familia, is it? Lakini tukumbuke ndani ya baba kuna kitu kingine. Kwa hiyo taifa la Kenya linaongozwa na kichwa ambayo ni William Samoei Arap Ruto, lakini inside William Ruto kuna brain. Inside kichwa cha William Ruto kuna brain, na ile ubongo ndio Mama Ruto. Sasa unapoongelea mbaya, unapomzungumzia mbaya, jua kabisa ile ndo ubongo, ile ndo brain ambayo inaongoza taifa la nchi yako ya Kenya. Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze kucontrol. Mwanamke anaweza kumwambia mwanaume wake, bwana, hiki hakiwezekani, fanya hiki na hiki, na kichwa kikaweza kufanya venye kimeambiwa na ubongo. Kwa hiyo usione tu ubongo ama brain inafanya kazi ukashindwa kuelewa kwamba brain hiyo inaweza kucontrol kile kichwa ambacho wewe unakiamini. Sasa kupitia hapo Special 4u TV nikasema kupitia mimi Jack Special siku zote nipenda sana kurekebisha tabia za watu, tabia mbaya mbaya, tabia za hovyo hovyo, kusema watu vibaya vibaya. Why we talk about our mamas, eh? Why we talk about our women's in that situation, unaiona in that condition alionayo, unaiona, unaona kama ni mtu ambaye ametandikwa, amepigwa na nani? Sasa hebu nikuulize wewe, amepigwa na nani? Okay, anyway, lengo si kukuaccuse wewe ambaye umezungumzia, lengo ni kurekebisha tabia ili watu waache kuzungumza mbaya kuhusiana na viongozi wetu wa bara la Afrika.
Tuache wafanye kazi zao vizuri na waweze kusongesha taifa hili vizuri. Kwa upande wako, maoni yako ni ya msingi sana. Unadhani ni kweli Mama Rachel Ruto amepigwa ama kuna kitu chochote ambacho kimemtokea ndio maana muonekano wake unaonekana ni tofauti, ama tu ni jinsi alivyo ndivyo alivyoumbwa na ndivyo alivyo na hakuna chochote kilicho happen? Mimi wananiita Jack Special kutokea Special 4u TV. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1, lakini also ukinicheki kupitia mitandao mingine yote, hata Instagram yenyewe tu, na unaweza kunipata kwa kupitia Special 4u TV. Ndiyo hiyo mimi ninayosema kwamba be simple, be social, home of trends kama kawaida, yeah, au sio? Hadi wakati mwingine, asante sana mtu wangu.